Huwezi kuwa na furaha iliyotimilika kama wewe sio mwombaji mzuri. Maisha ya maombi huifanya furaha yako kuwa timilifu. Hata sasa hamkuomba neno, sema hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Nani anataka furaha iliyotimilika? Ndoa yenye furaha iliyotimilika inategemeana na kiwango cha maombi ulichoomba. Huduma yenye furaha iliyotimilika inategemeana na kiwango cha maombi unachoomba. Matokeo yatakayoletwa ya watoto wako yatakayosababisha roho yako ifurahi inategemeana na maombi utakayoomba. Yesu anasema hata sasa hamjaomba neno, ombeni furaha yenu iwe timilifu. Kuna raha ya kujibiwa maombi. Kuna furaha katika kujibiwa maombi. Unaonaje unapiga maombi mpaka unapata ile kazi uliyokuwa unaitaka ya kiwango chako ulichokuwa unakitaka? There is a joy. Unaomba mpaka nawe unavaa shela kama watu wengine. That's a joy. Kuna furaha ukijibiwa maombi. Mimi nataka nikwambie moja ya kitu nafurahia kwenye maombi mara nyingi ni matokeo. Matokeo ya maombi yanatiaga hamasa. Umwe kuomba alafu ikatokea. Unajionaje? Katoto ka Yesu sio? Dumu kwenye maombi, mtafute Mungu alafu njoo imba hapa, upako ushuke. Uone watu wakikubariki. Unafikiri unabarikiwa hivi hivi bure? Unapaswa kufanya kazi, na moja ya kazi ni maombi. I tell you always, it takes God to convince men to bless you, to follow you, to trust you. Ukiona mtu anakupa hata 10,000, imemchukua Mungu sana. Kuna watu walipoteza hizo neema maana walikuwa wanapewa tu, wanapewa tu, wakaona ni kitu cha kawaida. Sasa hivi wanatembea hawana hata viatu. Wanasema hivi siku hizi nina mkosi. Hauna mkosi, ulikuwa unafikiri ni kawaida. Mungu alipoanza kuniinua na kuniongeza kwenye huduma aliniambia, my friend, remember it takes me. It is not intelligent you how intelligent you are. No, it takes me to convince man's heart to bless you. From that time I learned myself. Hata mtu akanipa 5,000 akaniambia chukua mtumishi wa Mungu nimekubariki. It takes God. Kiwango cha maombi ulichonacho kitategemea kiwango cha furaha utakachotembea nacho. Ukiona kuna aina ya furaha imepungua kwenye maisha yako, kuna dimension ya maombi umepunguza. Nasema ombeni furaha yenu iwe timilifu, maana yake kuna uhusiano kati ya maombi na furaha. So ukiona furaha imepungua, maana yake kuna maombi umeacha. Kama uombi na unalemaa katika maombi, utakuwa ni mtu wa kununa uliosi. Watoto wanakuona namna hiyo, unavuta mdomo. Hawa ndio watu ambao hata kwenye kwao wakichelewa ukiwasemesha wanakasirika. Hey, mwalimu achana na mimi bana. Hawakwambii mdomoni, lakini moyoni wanasema huyu mwalimu naye amezidi. Wakikosa ibada wasikii kuhukumiwa. Lakini nataka nikwambie wewe, sikiliza, moja ya njia mojawapo Mungu anatumiaga kulitunza kanisa lake ni kulitendea miujiza. Mimi niliwaambia kuna vitu Mungu anaweza kufanyia mpaka ukiwaza kumwacha unachanganyikiwa. Unawaza nimwache huyu, nani atanipa hichi chakula ninachokula hapa? Nimwache huyu, nani atanitetea hivi vita naopigana nayo hapa? Mwambie jirani yako kuna uhusiano kati ya maombi na furaha.